Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea updates za kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakurahisisha sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond bana ambaye ni CEO wa Wasafi kumjibu bidada Mange Kimambi all the way from Marekani. Hii ni baada ya Mange Kimambi kuendelea kumchafua bwana mkubwa Diamond kwenye mitandao ya kijamii, kumwambia kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao amekuwa akisapoti masuala ya ndoa ya jinsia moja, kwa maana kwamba Diamond anaingiliwa, lakini pia Diamond anasapoti watu kuwaingilia wenzie, kwa maana kwamba wanaume kuingilia wanaume wenzie. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, na kilichofanya haya maneno yasiwe mengi kwa mitandao ya kijamii, hii ni baada ya msiba ambao umetokea kwenye timu ya Wasafi. Hapa namzungumzia bidada Dida alipofariki bana, kidogo hili swala la mwanadada Mange Kimambi kumhusu bwana mkubwa Diamond alilisimamisha hivi kulizungumza. Sasa tokea Wasafi amalize msiba, tokea mwanadada Dida wa Mashamsham apumzishwe kwenye nyumba yake ya milele, mwanadada Mange Kimambi bana amelibua upya hili swala na kuanza kuendelea kumchafua bwana mkubwa Diamond kwa mitandao ya kijamii, kumwambia kwamba Diamond bana ni miongoni mwa wasanii ambao amekuwa akisapoti masuala ya ndoa ya jinsia moja, na hata hili swala ambalo amekuwa akilikataa juu ya bwana mkubwa P Diddy ambaye hivi sasa yuko jela bwana, kuhusiana na masuala ya P Diddy kumuingilia bwana mkubwa Diamond. Swala hili bana ni la kweli kwa sababu Diamond juzi ametangazwa kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao amekuwa akiwania tuzo za MTV, na tutashangaa kwamba Diamond atachukua tuzo ya mwaka huu kutokana na hiko ambacho kilichozungumzwa, kwa sababu yeyote yule ambaye anapitia mikononi kwa P Diddy lazima achukue tuzo. Mfano mzuri ni mzee mzima Burna Boy, ni miongoni mwa wasanii all the way from Nigeria, naye pia wakati yupo karibu na mzee mzima P Diddy, naye pia ameingia kwenye hizi rumors ya kwamba naye pia alikuwa katika list ya wasanii ambao ameingiliwa na P Diddy, naye pia kipindi kile alichukua tuzo ya Grammy. Kwa hiyo dhahiri kwamba hata hii tuzo ya MTV bwana huenda mwaka huu ikaenda kwa bwana mkubwa Diamond juu hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini pia Mange Kimambi ameendelea kuwasanua baadhi ya mashabiki kusema kwamba Mzee mzima Diamond bwana wazi wazi amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja kwa mavazi ambayo amekuwa akivaa. Ukimwangalia Diamond venye anavyo look like, lazima utaamini kwamba ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja, kwa sababu kule kwenye timu ya wale ambao wanawatuma hawa wasanii waweze kusupport masuala ya ndoa jinsia moja bana, wamewaambia hawa wanaume wawe na muonekano kama mwanamke. Sasa ukimwangalia vizuri Diamond, dhahiri shida kwamba hiki ambacho nakizungumza sina haja ya kukizungumza kwa ukubwa, kwa sababu Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao complete 60% ya bwana mkubwa Diamond muonekano wake ni wa kike, ukianza na venye anavovaa, anavosuka, lakini vile vile hata akiwa stejini anavokatika viuno, unaweza kusema kwamba huyu ni mwanamke. Kwa dhahiri shida kwamba haya yote ambayo Diamond anafanya kwa ajili ya matamanio tu ya kuendelea kuwa maarufu siku zote, kwa kwamba umaarufu ndio unamfanya Diamond aendelee kufanya haya mambo ambayo kiukweli yasiyostahili katika taifa. Kwa hiyo wale wote ambao mmekuwa mkimsifia Diamond kusema kwamba anapeperusha vizuri bendera ya nchi yenu ya Tanzania, mnatakiwa muelewe kwamba Diamond anapeperusha vizuri bendera ya Tanzania kwa kusapoti masuala ya ndoa jinsia moja. Lakini vile vile kumekuwa kuna picha ambazo zimekuwa zikisambaa kwa mitandao ya kijamii zikimuonesha bwana mkubwa Diamond akishikana mikono na wanaume wa Kihabeshi, kwa maana kwamba wanaathiri kama Waarabu hivi, na watu wengi tunafahamu kwamba Waarabu michezo yao inafahamika. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba Diamond haya yote ambayo amekuwa akiendelea kuonekana kwa mitandao ya kijamii, venye anavovaa, venye anavyokuwa stejini, anavyokatika viuno, lakini pia muonekano wake mzima Diamond kuanzia juu mpaka chini, itoshe tu kusema kwamba Diamond anasapoti masuala ya ndoa jinsia moja. Amemaliza kuandika mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story juu hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya Wasafi kumaliza msiba wa Dida, Mange Kimambi kuendelea kuliamsha juu ya bwana mkubwa Diamond kusapoti masuala ya ndoa jinsia moja. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Wapo ambao wameamini Diamond ya kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakisapoti masuala ya ndoa jinsia moja, kwa sababu kipindi fulani hivi hata Harmonize alizungumza kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari kwa Tanzania, alizungumza Harmonize kusema kwamba wakati yupo kwa Diamond, Diamond alikuwa akimforce bwana mkubwa Harmonize kusupport masuala ya ndoa jinsia moja ili kukuza mziki wake, kwa maana kwamba Diamond huu mziki ambao umekuwa kwa kasi kwa upande wake, kumbe ni kutokana na hayo mambo ya kusupport masuala ya ndoa jinsia moja. Kuna namna fulani ambavyo Diamond anapewa power ambayo inafanya watu waweze kumsikiliza na kuelewa kile ambacho anakifanya na kuendelea kuwa msanii mkubwa especially hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ni kitu ambacho kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana.
Kwa mitandao ya kijamii. Lakini pia Diamond naye alishakuweka wazi kusema kwamba atahakikisha lazima atakuwa tajiri namba moja duniani. Sasa atakuwaje tajiri namba moja duniani kama sio anasupport masuala ya ndoa jinsia moja? Kwa sababu hivi sasa masuala ya kusupport ndoa jinsia moja bwana yana hela kweli kweli, na ndio maana Diamond amekuwa akijipiga kifua kweli kweli, kwa dhahiri kwamba hawa mashabiki wamemwamini mwanadada Mange Kimambi na kusema kwamba ni kweli bwana Diamond anasupport masuala ya ndoa jinsia moja, ni muda mrefu sana hiki kitu Diamond amekuwa akikifanya. Lakini wapo mashabiki ambao hawaamini hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi, nao pia kwa namna ambavyo wao wameelewa, nao pia wamezungumza kwa upande wao na kusema kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana hapa nchini Tanzania, lakini pia Afrika kwa ujumla. Lakini Diamond amekuwa akipeperusha vizuri bendera nchi yetu ya Tanzania. Kwa haya ambayo amekuwa akizungumzwa ni kumchafua tu bwana mkubwa Diamond. Kweli ni kwamba Diamond hajihusishi nayo mambo. Muonekano wa Diamond huu ni muonekano wa kisanii. Msanii huwezi kuwa kama shabiki bwana, lazima ujitofautishe wewe msanii na mashabiki zako. Diamond hiki ambacho anakifanya na huu muonekano alikuwa nao Diamond ni kujitofautisha tu na wasanii, amini na mashabiki, lakini pia wasanii wengine ambao amewazidi level, na ndio maana Diamond amekuwa na muonekano huu. Lakini kusema kwamba anasupport masuala ya ndoa jinsia moja ni kitu ambacho bado hatukiamini sisi kama fans wa bwana mkubwa Diamond. Sasa baada ya hizi vuta nikuvute kwa baadhi ya mashabiki wengine wanaoamini, lakini wengine ambao hawaamini, na Mange Kimambi kuendelea kusanua siku ya leo bwana, kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya bwana mkubwa Diamond upande wa Insta story ameachia caption ambayo imeonekana kwamba moja kwa moja amemjibu mwanadada Mange Kimambi juu ya kile ambacho amekuwa akizungumza. Diamond ameandika kusema kwamba huwezi kushindana na mitandao kile ambacho kinaandika, lakini pia huwezi kushindana na mtu ambacho anazungumza. Mtu huwa anazungumza lolote lile ambalo anajisikia yeye, na watu mnafahamu shughuli yangu, niko na watoto watatu ambao mnawafahamu na wengine msiowafahamu. Kweli ni kwamba hayo ni maneno tu ambayo watu wamekaa kuzungumza ili kunichafua, kwa sababu siku zote mti wenye matunda huwa unapigwa mawe. Kwa hiyo yule ambaye atakayeamini aamini kile ambacho anaamini, lakini yule ambaye haamini pia asiamini kile ambacho kinaendelea kuzungumzwa, kwa sababu huwezi kumpangia mtu nini anatakiwa kizungumze kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia huwezi kushindana na mitandao. Amemaliza kuandika bwana mkubwa Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, kuonekana kwamba kama vile haungi mkono hivi hichi kitu ambacho kimekuwa kikizungumza Mange, ni kuonekana kwamba kama vile tu kumchafua bwana mkubwa Diamond. Lakini on other side kwa mzee mzima Burna Boy naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao amekuwa akihusishwa sana masuala ya ndoa jinsia moja. Juzi kati nako kumekuwa kusambaa kwa video clip ikimuonesha bwana mkubwa Burna Boy akilikataa hili swala na kusema kwamba yeye asupport masuala ya ndoa jinsia moja, na hata ile tuzo ya Grammy ambayo alipata amepata kwa ajili ya Mungu tu. Mungu ndiye ambaye anampambania bwana mkubwa hapa namzungumzia Burna Boy. Kwa hiyo watu wengi special African people wamekuwa ni watu ambao wanazungumza kile ambacho wanajisikia kuzungumza, wala hawana uhakika juu ya kitu ambacho kimekuwa kikizungumza. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba Diamond na mzee mzima Burna Boy wamekataa hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend ya kwamba wao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja baada ya kuhusishwa na mzee mzima P Diddy bana. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, una nini cha kuzungumza juu ya kile ambacho tumesogezea? Unasema kwamba ni kweli Diamond anasupport masuala ya ndoa jinsia moja, lakini pia Burna Boy naye pia kweli anasupport masuala ya ndoa jinsia moja. Mdrop ya comment hapo chini juu ya kile ambacho tumesogezea. I hope mmeenjoy mtufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.